Ni zuri, hata mwenyewe kama mwenyekiti wa tawi naunga mkono, lakini hizo unammezesha vipi mwanachama wangu anielewe kwamba mimi yani haraka haraka tayari watu inawapa sintofahamu. Kwa hiyo hili nadhani tuendeleze michakato mingine hili jambo kwa wakati wake mpaka watu tupate elimu nalo.
Nini ambacho nyinyi mlikuwa mnakihitaji labda na wao ambao walikuwa wanakihitaji mpaka mlete sintofahamu?
Yani walichokileta ni kwamba ndio kama nilivyokuambia, ni watu yani wanachama bado hawajapata elimu nalo hili jambo. Kwa hiyo watu yani mtu anaona kwamba mimi leo ni mwanachama, unakwenda kunitoa kwenye yani hela yangu ni nini? Kwa hiyo hili jambo turudi tena tu litakuja litimie, lakini linahitaji muda watu wapate elimu nalo. Nina imani kabisa litatimia tu, lakini
Mkutano umefika mwisho kabisa.
mkutano umefika mwisho kwa amani kabisa. Kipengele hichi hata wao wenyewe viongozi wetu walikuwa na sintofahamu nacho, na ndio maana walikileta huko. Kwa hiyo majibu wameyapata hata wao kwamba ni jinsi watu walivyolipokea kwa haraka, ni elimu nalo. Naulia tena elimu ikitufikia sisi viongozi wa matawi ikawafikia na wanachama wetu, hili jambo ni zuri. Maana yake ndio mfano mzuri. Kwani mbona leo tumekuja huku yani Mwalimu Nyerere ni wanachama tu? Kwani Simba ni wanachama mashabiki, lakini kwa nini? Maana yake wamepinga, wamekubali, bado ni wawakilishi, si ndio wanachama utaratibu tu kumbe. Kwa hiyo hata hili leo pia wao wanapata mhemuko, wanaona kama vile wanataka kutimiza mambo yao, kunyima watu wengine haki zao, kumbe sivyo. Lakini ukipata elimu nalo litatimia.
Kwa hiyo wamewapa majibu gani sasa baada ya hiki ambacho ninyi wanachama hamjaridhika?
Wasitupe hawajatupa majibu wao. Simba samahani kidogo, Simba ni ya kwetu. Kipengele kile hata wao pia maana wamekiwa, sisi ndio wenye maamuzi, tumeamua huko. Maana hata mimi pia nilikuwa sikubaliana nao au naunga mkono, lakini wengi wamesema hapana. Sasa kama wamesema wengi hapana, maneno ndio limepita. Kwa hiyo hili lililopita kwa muda huu ndio sahihi, ambayo kwamba ndio wanachama ndio wenye klabu yao, ndio wenye timu yao.
Kwa kimeondolewa hicho kipengele.
Tukisema hiki hakijabadilishwa bado, maana yake bado hilo jambo kama litakuja litakuja baadaye, lakini kwa muda huu bado tunaendelea kwamba kura tutapiga wanachama wote na wawakilishi, hakuna kwamba mwanachama mwenye kadi yako utaendelea kuwa mwakilishi na kupiga kwenye haki yako.
Shukrani sana.
Nashukuru.